Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea biidhnillah kuweka taaliki itokanayo na rudud ambao zilizofanywa na huyu bwana ambaye aliyoielekeza raddi yake upande wangu, akisema analeta kwangu raddi ya pilipili manga, analeta kwangu raddi ya pilipili hoho, analeta kwangu raddi ya pilipili kichaa, lakini analeta raddi itakayovunja mgongo biidhnillah tabaraka wa taala. Akasema ya kwamba katika kutetea masala ya madhhabi ya usalafi kwa kutumia maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Al-Imamu Albani biidhnillah tabaraka wa taala. Nami nitayapita maneno haya yaliyosemwa na bwana mkubwa Nasiruddin Albani, bwana mkubwa Albani, alafu mimi na wewe twende sambamba katika maneno haya. Naamini biidhnillah tabaraka wa taala mtajifunza kitu cha msingi sana katika hili, na kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kila mwenye sikio linalosikia, mwenye moyo unaozingatia na mwenye akili inayopambanua mambo, naamini ataelewa ukweli wa haya mambo umekaa katika mustawa na hali ya aina gani biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika salafu salih, kwa maana tukizungumza waja wema waliotangulia, kwa maana akiwemo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na sahaba wake, hatuna mashaka wala hatuna wasiwasi na Bwana Mtume na sahaba wake, kwa sababu wao wameishi katika utaratibu sahihi ambao Allah tabaraka wa taala anautaka na upo katika mustawa na kiwango sahihi kinachokubalika biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa mazingira kama hayo, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, wakapatikana watu wakajinasibisha, wakatengeneza nasab, yani kujinasibisha kwa waja wema waliotangulia ni jambo zuri sana kwa watu hawa, kama watakuwa wamejinasibisha kwa waja wema waliotangulia, na kweli muonekano wao watu hawa ukawa ndivyo ulivyo, maneno yao yakawa ndivyo yalivyo, vitendo vyao vikawa ndivyo walivyo. Lakini kama watu wataweka jina zuri mbele alafu matendo yao yakakhtilafiana na jina hilo, hatuwezi tukasema hawa ndio wale salafu waliokusudiwa. Hatuwezi kusema katika hali ya namna hiyo. Sasa twende sambamba katika mazingira kama haya. Kuna kitu muhimu sana ambacho nataka nikieleze, nawe utakielewa biidhnillah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, huyu bwana yeye alitetea kwamba madhhab, yani salaf kuwa ni madhhab ni kitu ambacho kipo hakina mushkil kwa maneno ya bwana mkubwa Albani, nami nitayapita maneno haya biidhnillah kwa kila nukta, alafu insha Allah tuchambue kila nukta biidhnillah tabaraka wa taala. Naamini atakayeacha huru akili yake atabaini makubwa mazuri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Huyu bwana anasema qul bil ikhtisar au bi ikhtisarin ana salafiyun, yani sema kwa ikhtisar kwamba ana salafiyun.
Kwa maana kwamba mimi ni mtu ambaye ninayeishi katika ufahamu wa sahaba au wa waja wema waliotangulia, akiwemo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na sahaba wake. Hapa ni jambo zuri sana kama kweli watakuwa wanaishi katika mtazamo huo. Twende vizuri uone mambo ya ajab ambayo yatakuja hapa mbele biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, muhadithu lasri kama jinsi ambavyo anavyoitwa muhadithu lasri Alimamu Lalbani rahimahullah, ya kwamba huyu ndiyo mtaalamu wa hadithi katika zama za sasa kama wanavyomwita bwana mkubwa Alimamu Albani rahimahullah, ni katika ulamaa ambao mimi binafsi na wakubali sana kwa sababu ana juhudi kubwa na nyingi alizozifanya katika dini, lakini kadhalika tunakubaliana naye 100% pale ambapo bwana mkubwa Alimamu Albani amekwenda sambamba katika utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Lakini pale ambapo bwana mkubwa Alimamu Albani alipokosea akaenda kombo, hapo hatuwezi kukubaliana naye, lazima tutakwenda katika mistari iliyokuwa sahihi biidhnillah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Sikiliza ndugu yangu katika hali ifuatayo. Suila muhadithu lasri al-allamatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, aliulizwa bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Muhammad Nasruddin al-Imamu Albani. Aliulizwa, aliyemuuliza hatukumjua ni nani, lakini imekuja ni fi'lu mabniyu lilmajhul, ni kitendo ambacho kilichojengewa kwa ujinga. Maana yake naibul fa'il yanubu manaba alfa'il, yani naibul fa'il ndipo anakaa sehemu ya fa'il, sehemu ya mtendaji. Kwa hiyo aliulizwa bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Muhammad Nasruddin Albani, Imamu Albani aliulizwa, limadha natasamma bisalafia, kwa nini tunaitwa au anaweza kuitwa salafia? Kwa nini anakuwa katika hali ya namna hiyo? Sikiliza, ahiya da'watu hizbia am taifia am madhhabia am firqatun jadidatun fil islam. Sikiliza maneno haya. Huyu bwana anasema ahiya da'watun hizbia, je, hii swala la kuitwa watu masalafi, je ni da'wa ya kichama? Je, ni chama hiki ndio maana watu wanaitwa hivyo? Am taifia, au je ni taifa fulani ndio linaitwa katika jina la salafi? Am madhhabia, au ni madhhabi fulani ambao watu wanaitwa kwa madhhabi ya kwa jina la salafi? Am firqatun jadidatun fil islam, au ni kikundi kipya kilichozuka katika Uislamu? Haya ni maswali manne anaulizwa bwana mkubwa Nasruddin Albani, anaulizwa ili majibu yaje katika hali ifuatayo. Naomba sasa twende vizuri katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah, ili uone maajabu na muujiza biidhnillah tabaraka wa taala, na uone vituko vinavyokuja katika hili, na kwa hurma na utukufu wake Allah, kwa yoyote atakayefungua akili yake biidhnillah, atakayefungua akili yake biidhnillah atabaki kuwa katika kuzifata sunna za Bwana Mtume Muhammadin bila kujinasibisha katika jina fulani eti ndio jina ambalo linalomfanya mtu huyo awe ni mtu wa sunna. La, bali unawezekana kufata sunna za Bwana Mtume bila kujinasibisha katika jina fulani na ukawa vizuri tu, ikawa katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Sikiliza maneno yafuatayo. Majibu ya Albani alivyoulizwa katika maswali haya manne, akajibu anasema hivi: inna kalimata salafi ma'rufatun fi lughati al-arab wa fi lughati ash-shar'i wa ma yahumuna au yahimuna huna huwa bahthuha min an-nahiyati ash-shar'iyya. Bwana huyu akasema inna kalimata salafi, hakika ili neno la salafi ma'rufatu fi lughati al-arab, kwanza ni neno maarufu sana katika lugha ya Kiarabu, linajulikana sana, watu wanalifahamu vizuri kabisa ili neno salafi katika lugha ya Kiarabu. Lakini akasema tena wa fi lughati shar'i, na katika lugha ya sheria Neno hili linajulikana, lakini akasema na kilicho muhimu kwetu ni kulitafiti neno hili katika masala ya kisheria. Hapa ndipo nataka twende vizuri. Sasa ndugu yangu, tulia vizuri ili twende ukaone masala haya, na biidhnillah tabaraka wa taala leo utabaini kitu kikubwa kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Anasema faqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala fi maradhi mautihi li sayyidat Fatima radhiyallahu anha. Albani anasema hili neno linaloitwa salaf ilisihi wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, ya kwamba yeye amesema Bwana Mtume Muhammad fi maradhi mautihi, katika maradhi ya kifo chake, maradhi yaliyompelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka hapa ardhini, alisema kumwambia nani? Lisayidati Fatima, kumwambia Bi Fatima ambaye ni mtoto wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tena Albani anasema Bwana Mtume alisema kumwambia Sayyida Fatima. Baadhi ya hawa wanaojiita masalafi wanasema hata kuitwa sayyidi Mtume hataki, lakini Albani mtoto wa Mtume kamwita sayyida. Hapa pia lazima watu ifike mahala tuwe makini sana katika hali za namna hii. Fatima radhiyallahu anha toa wasia kwa binti yake, anasema fattaqillaha wasbiri wa ni'ma salaf ana lak. Sikiliza vizuri haya maneno. Anasema Bwana Mtume Muhammad anamwambia Mama Fatima, anamwambia fattaqillah, mche Allah tabaraka wa taala, wasbiri, na ufanye subra, wa ni'ma salaf ana lak, lakini na neema ya waliokutangulia katika uyatima wakafiwa baba yao na mama yao ni mimi. Haya ni maneno ambayo ukiyatazama Bwana Mtume Muhammad alikuwa anamwambia Mama Fatima kama wasia ya masala ya kama wasia wa masala mazima ya uyatima Mtume ameshayapitia, masala mazima ya kuondokewa na wazazi Mtume kaishayapitia. Kwa hiyo Mtume anamweleza kama wasia wa Mama Fatima asibabaike kwa chochote kile ambacho kitachomtokea baada ya kuwa tayari baba yake ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameondoka katika ardhi hii. Sasa wakati bwana mkubwa Albani anafahamu hadithi hii katika mazingira kama haya, akasema kwa Allahu alaihi wasallama ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kumwambia Mama Fatima, fattaqillaha wasbiri, mche Allah tabaraka wa taala na ufanye subira, kwa sababu neema ya waliokutangulia ni mimi Bwana Mtume Muhammad kwako wewe Mama Fatima radhiyallahu anha. Hii hadithi naomba ieleweke vizuri hapa, kuwa ndiyo madhhabi inakataa. Huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad katika maradhi ya kifo chake kwa binti yake ambaye si mwingine ni Sayyida Aisha radhiyallahu, Sayyida Fatima radhiyallahu anha. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana neno likaja wa ni'ma salaf ana lak. Hii ni masawat. Katika watu wa balagha kuna vitu vinavyoitwa al-ijaz wal musawat. Nini maana ya musawat? An takuna al-alfadhu biqadri al-maani wal-maani biqadri al-alfadh la yazidu ba'daha ala ba'din. Kitaalamu wa watu wa balagha wanasema musawat au almasawat maana yake nini? An takuna al-alfadhu biqadri al-maani, yanakuja matamshi yanakwenda sambamba kutokana na biqadri al-alfadh, lakini kadhalika na maana ya mambo inakwenda sambamba kwa kadiri ya maneno. La yazidu ba'daha ala ba'din, hakuna kile ambacho kitachozidi baadhi yake kuzidi baadhi nyingine. Sasa hapa nataka ndugu yangu wewe kama ni msomi twende sambamba katika hapa. Je, kuna ijaz? Lau kama ingekuwa ni ijaz tungesema Albani amesema sahihi katika maneno haya, salafi kuwa ni madhhab, kwa sababu hakuna ijaz hapa katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin. Naamini watu ambao watakaofungua vizuri akili zao na maarifa yao wataelewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah. Na ndio maana maneno ya mbele alisema nini bwana mkubwa Albani? Sikiliza maneno haya mwenyewe utakuwa umebaini kitu katika hali ifuatayo.
Baada ya kusema kwamba neno salafi lina ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na yeye akasoma hadithi hii ya Mama Fatima na kadhalika, mafumu yake ikaenda tofauti na namna ambavyo ilivyokusudiwa kiilmu na kimaarifa katika mazingira kama haya, kwa kuwa mwenyewe bwana mkubwa Albani anajua kabisa ya kwamba hapa nini kilichofanyika. Sikiliza maneno aliyosema, akasema hivi: lakin man yunkiru hadha nisba zaima an la asla laha, akasema kuna watu ambao watakaodai, sikiliza maneno haya, kudai ya kwamba watu hao wana ilmu, tena baada ya madai yao, man yunkiru hadhihi nisba, watakuja kukataa na kukanusha hii ya kwamba ndiyo madhhabi, zaiman, wakidai hao ya kwamba hili suala la watu kujinasibisha katika salaf kwa maana ya kuwa ni madhhabi, kuna watu watakuja watadai wana ilmu, watasema ni jambo ambalo alina asli. Sikiliza maneno haya. Hebu jiulize katika hali ya kawaida, ikiwa kama mwenyewe tayari anaanza kuona ya kwamba wapo watu ambao watabaini katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na watabaini neno salaf kuwa madhhabi ni kitu ambacho hakina asli katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, naye akasema maneno ya hali ya namna hii. Kwa hiyo jiulize katika hali ifuatayo. Mimi naamini siku zote ikiwa kama mtu ana maarifa na anajua kabisa anachokisimamia ni kitu sahihi, hawezi kuwa na kauli ambazo zinazoonyesha ya kwamba mtu huyu anadhoofu kile ambacho yeye anakifahamu au anakitolea taaliki na kukitolea maarifa katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad ni hakika na ni kweli kabisa halina asli katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hali ifuatayo. Tena akaweka taaliki Bwana Mkubwa Albani katika maneno aliyosema yeye mwenyewe, akaweka taaliki asema fayaqul, watasema hao wanaodai ya kwamba wana ilmu, la yajuzu lilmuslimin, haifai kwa muislamu an yaqula ana salafiyun, asikusema kwamba mimi ni salafi, kwa maana mimi ninafata yani ninafata watu wema waliotangulia, akiwa na maana hiyo, kwa maana wapo watu ambao watafikia mahala watasema haifai. Haya ni maneno anayawekea taaliki mwenyewe Albani katika maneno yake. Hii maana kwa mtu mwenye akili timamu utabaini kabisa kumbe hata hadithi ambayo aliitumia bwana mkubwa al-Imamu Albani bado mwenyewe ana mashaka nayo. Ndiyo maana akawa ameweka maneno ya hali ya namna hii yanayoonyesha ya kwamba ushahidi aliyoutoa bado sio ushahidi wa kutegemewa. Ndiyo maana anaweka defense kwa watu wasije katika hali za namna hiyo. Anasema ni kama mtu anasema katika hali ifuatayo, wakaannahu yaqul, na anazidi kuweka taudhih, ni kama vile mtu huyu atakuwa anasema la yajuzu an yaqula muslimun, haifai kwa muislamu kusema mimi ninawafata waja wema waliotangulia, fima kanu alaihim min aqidatin wa ibaratin wa suluk, katika yale ambayo walokuwa nayo kutokana na aqida, pia ibarat zao na suluki zao. Kwa maana yani mtu anaweza kusema kwamba haifai kwa mtu kusema muislam kwamba mimi nafata salafu salihi katika yale ambayo waliokuwa nayo kutokana na aqida na ibara na suluki za aina kadha wa kadha ambazo walizozifanya watu wema waliotangulia. Haya ni maneno ya mwenyewe Albani anayawekea taaliq. Ukiyatazama vizuri kwa jicho linaloona utabaini kwa kabisa maneno ya Albani ameyasema katika hali ya namna hii, na taaliki yake ameweka katika mazingira ya namna hii, inaonyesha wazi wazi kabisa ya kwamba hadithi hii bado haitoshi kuwa ni ushahidi wa kuwa salaf kuwa ni madhhabi katika hali ya namna hiyo. Sikiliza kinachokuja sasa, hapo ndipo utakwenda kushangaa zaidi. Akasema la shakka anna mithla hadha al-inkar, anazidi kusema kwamba hapana shaka mfano wa inkari hii, mtu anapokanusha maneno haya, lau kana yainu yalzam minhu tabarru min alislami sahih, ikiwa hapana budi basi ni sawa na mtu huyu kuwa amejitenga katika hali ya kuwa katika Uislamu uliofasaha, alladhi kana alaihi salafuna salih, ambao Uislamu waliokuwa nao wale wema wetu waliotangulia, wa ala rasihi min nabii, lakini kadhalika na mkuu katika hao ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Kama yushiru alhadithu almutawatir alladhi fi sahihain wa ghayrihima anhu sallallahu alayhi wasallam, khairu nnas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Akasema maneno haya ya kwamba kama hivi ndivyo ilivyo, kama jinsi ambavyo inavyoashiria hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale Mtume aliposema khairu nnasi qarni, watu waliokuwa bora ni wale wa karne yangu mimi Bwana Mtume Muhammad. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia baada ya karne yangu mimi Bwana Mtume wanaofuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia baada ya karne iliyofuatia baada ya karne ya Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Sasa sikiliza vizuri hapa ndugu yangu, naomba twende vizuri. Sasa bwana mkubwa Albani anasema fala yajuzu limuslimin, haifai kwa muislam an yabraa minal intisabi ila salafi salihi, haifai kwa muislam. Sikiliza vizuri hapa, haifai kwa muislam an yabraa, kujitenga. Sikiliza vizuri lugha hii, haifai kwa muislam kujitenga minal intisabe, kwa kujinasibisha ila salafi salihi, kwa wale salafu salih, kwa maana waja wema waliotangulia. Anasema maneno haya Albani, bainama law tabarraa min ayatin nisbatin ukhra lam yumkin li ahadi min ahli lilmi an yunsiba ila kufrin au fusuqin. Lau kama huyu mwanadamu, lau kama atajitenga katika nisba za aina yoyote, lam yumkin, haitakiwi li ahadin, kwa yoyote, min ahli lilmi, kwa watu wenye ilmu, an yunsibahu ila kufrin au fusuq, kujinasibisha katika ukafiri au ufasiki au uovu. Sikiliza maneno sasa, naomba twende vizuri ndugu zangu, kwa sababu kuna kitu cha msingi sana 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 nataka nikieleze. Haya ndio maneno aliyotumia yule bwana katika kuonyesha kwamba salafu salih, ya kwamba waja wema waliotangulia sisi sote tunatakiwa kuwafata, na hakuna hata Muislamu mmoja asiyowafata waja wema waliotangulia, hayupo katika dunia hii. Isipokuwa cha kwanza tunachokikataa, je, hao salaf ndio hawa tunaowaona sasa? Majibu sio, kwa sababu hawa wana yao na wale salafu salih ambao ni Bwana Mtume pamoja na masahaba ni watu tofauti na hawa ambao tunawaona sasa katika mazingira yao, maneno yao, lugha zao, utaratibu wao, tunaona ni vitu viwili tofauti. Ndio maana tunasema kwa utaratibu wa salafi hii ambayo tunayoiona sio ile ambayo tunaifahamu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa hatari inakuja. Bwana mkubwa Albani akasema yoyote yule ambaye hakujinasibisha katika madhhabi haya ya salafi, bila shaka mtu huyo atakuwa amejinasibisha katika madhhabi yafuatayo. Sikiliza, imma an yakuna al-ash'ariyya, inawezekana akawa katika madhhabi ya al-ash'ari au matrudiya, au imma an yakuna min ahli alhadithi au hanafiya au shafiiya au malikiya au hanbaliya. Hapa naomba unisikilize vizuri ndugu yangu. Sasa asiyokuwa yoyote katika madhhabi ya hii salaf ambaye tunaita sisi as-salafiyatul muasara, salafi ya sasa ambayo sio ile ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunasema yeye anasema Albani, asiyekuwa katika madhhabi haya, imma an yakuna min ahli alhadith, inawezekana akawa ni miongoni mwa watu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, au Hanafia, au mtu huyo inawezekana akajinasibisha katika madhhabi ya Imam Hanafi au Shafiiyan, au akajinasibisha katika madhhabi ya Imamu Shafii, au Malikia, au akajinasibisha katika madhhabi ya Imamu Malik, au Hanbalia, au akajinasibisha katika madhhabi ya Imamu Hanbal. Sikiliza balaa linalokuja, mimma yadkhulu fi musamma ahli sunnati wal jamaa. Hawa wote ni katika wale ambao wanaoingia chini ya maneno ya watu wanaoitwa ahlu sunnati wal jamaa, kwa maana ni watu wa sunna na mshikamano, ni watu wa sunna na umoja, yani ni watu wanaoshikamana na wanafata sunna za Bwana Mtume Muhammadin, sio watu wanaofarikiana na kutengana na kupasuana makundi makundi, la, bali ni watu wanaoshikana na kuzifata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza balaa, ma anna alladhi yantasibu ila madhhabi al-ash'ari, Pamoja na yote ambaye anayejinasibisha katika madhhabi ya al-Ash'ari au madhahibi al-arba'a, au yoyote yule ambaye anayejinasibisha katika madhhabi haya manne, fahuwa yantasibu ila ashkhasin ghairi ma'sumin bila shak, basi afahamu huyu mtu akiwa yeye anafata madhhabi ya Imamu Hanafi, madhhabu ya Imamu Shafi'i, madhhabu ya Imam Maliki, madhhabu ya Imam Hanbal, wakiwa wanafata madhahibi hizo, wafahamu watu hawa wanajinasibisha kwa watu ambao ghair masumin bila shak, ni watu ambao wana makosa mengi bila tatizo la aina yoyote. Maana yake wewe ukiwa ni katika madhhabu ya Imam Shafi'i, wewe ni mtu mwenye makosa. Katika lugha nyingine ndio mnaingizwa katika fusuku, kwa maana watu waovu. Ukiwa unafuata madhhabi ya Imam Hanbal itaonekana hivyo. Ukiwa unafuata madhhabi ya Imam Maliki, kwa mujibu wa bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Albani, anasema huyu mtu anajinasibisha kwa watu ambao ghairi masumin, hawakuhifadhika, wana makosa, wana madhambi ikiwezekana katika mazingira kama hayo. Wa in kana minhumul ulama alladhina yusibun, hata kama miongoni mwao kutakuwa na wanavyoni ambao wanaopatia katika yale ambao wanayoyafundisha. Hata kama ndani yao kuna wanavyoni wanaopatia na wanaojua ilmu, lakini maadamu wewe umejinasibisha katika madhhabi ya Shafi'i, umejinasibisha katika madhhabi ya Hanbali, ukajinasibisha katika madhhabi ya Maliki, ukajinasibisha katika madhhabi ya Hanafi, basi wewe unawafuata watu wenye makosa ambao wanaweza kupotosha wakati wote katika mazingira kama haya. Haya ni maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Nasruddin Albani. Sasa jiulize swali, ewe ndugu yangu, tunakatazwa kufata madhhabi ya Imam Hanafi, Imam Hanbali, Imam Shafi'i, kwa maana ghairu masumin, hawajahifadhika hawa, wanaweza kufanya madhambi, wanaweza kufanya makosa wakati wowote. Jiulize swali, hawa wanaojiita masalafi wao wana iswaba gani? Wamepatia kitu gani? Maana tunajua salafiyatu salih au salafu salih ni waja wema waliotangulia, sio hawa tunawaona sasa, la. Sasa je, kama mazingira ndiyo haya, hawa wa sasa na wao masumin, wamehifadhika, hawana madhambi, hawana makosa, au wanakuwa katika hali ya namna gani? Tutamuuliza Albani, atatuambia katika mazingira yafuatayo. Sikiliza, Albani anasema amma alladhi yantasibu ila salafi salih, ama yule ambaye anayejinasibisha katika madhhabi ya salafu salih, kwa mujibu wake anasema fa innahu yantasibu ila al-usma, huyu mtu anajinasibisha kwa watu wasio na madhambi, wasio na makosa, tena ala wajhi al-umum, katika namna zote wao wanakuwa katika mazingira kama hayo. Maana yake unataka kutuambia kwa mazingira kama haya, yoyote atakayefuata hii salafiyatul muasara, hii salafia sasa, huyo ni mtu hana madhambi, huyo ni mtu ambaye yeye tayari kaishaingia peponi kabla ya kuhesabiwa na Allah. Huyo ni mtu ambaye tayari kaisha kuwa na hukumu ya kwenda peponi katika mazingira kama haya. Ndio maana tunasema ndugu zangu, hii salafi si kweli. Hii salafi ya sasa sio ile salafi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Na kwa mazingira kama haya tuwe na tahadhari sana na kikundi hichi, kwa sababu ni hatari sana katika mazingira kama haya. Tena sikiliza kichekesho, akatoa dalili sasa bwana mkubwa Albani inayoonyesha kwamba hawa masalafi ya kwamba wao ni watu wa peponi, hawa masalafi hawana madhambi, hawa masalafi ndio watu waliookoka. Subhanallah, yani mimi huwa natazama nafikia mahala nacheka kwa huzuni kutokana na yale ambayo ninayoyaona. Sikiliza maneno ya Albani, anasema waqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min alamati al-firqati an-najia, na ametaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa alama za kundi litakalookoka, annaha tatamassaku bima kana alayhi rasulullah, ya kwamba kundi litakalookoka ni kundi ambalo litakaloshikamana na yale ambayo aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin, wa ma kana alayhi ashabuhu, na yale ambayo walikuwa nayo sahaba wake Bwana Mtume Muhammadin. Sasa mimi nilifikiria kwamba kundi litakalookoka, kumbe Mtume kashalitaja kuwa ni salafia. Kumbe Mtume anataja sifa za watu ambao watakaookoka ni wale ambao watakaoshikamana na Bwana Mtume Muhammad, na kisha wakashikamana na yale waliofanya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, bila kuwa na jina fulani, kwa maana labda jina lao ni jina salafia. Ili jina ni bid'a kitaalamu, ili jina lenyewe kuliingiza hapa ni bid'a.
Ni bid'a kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ametoa dalili ya kundi la watu waliofaulu, akasema ni wale walioshikamana na Mtume Muhammadin na wakashikamana na sahaba wa Bwana Mtume Muhammadi, walam yusammi bisalafia. Mtume hakutaja kwa maana watakaofaulu ni kundi linaloitwa as-salafia, la, hakusema hivyo, kwa sababu wote kati ya kwamba tunamfata Mtume na tunafata sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno, akasema faman tamassaka bihi kana yaqinan ala huda min rabbih, yoyote yule ambaye atakayeshikamana na Mtume Muhammad na sahaba wake, sio atakayeshikamana na kundi la salafia, ila amesema atakayeshikamana na Mtume na masahaba yake, kana yaqinan ala hudan, mtu huyo atakuwa katika mwongozo min rabbihi, wala shakka anna. Sasa anasema yeye, sasa maneno haya anayawekea taaliki bwana mkubwa huyu Albani, wala shakka anna tasmiyata alwadihata aljaliyata almumayyaza albiniya hiya an taqul. Anaeleza sasa yeye, sasa haya maneno yake yeye sasa anasema hapana shaka ya kwamba atasmiyata alwadiha aljaliya almumayyaza albaniya, anasema ya kwamba kujiita kuliko kwa wazi kunakojulikana na kwenye uwazi ni mtu aseme hivi, ana muslimun ala alkitabi wa sunnatin wa ala manhaji salafina salih. Ana muslimun ala alkitabi wa sunnati wa ala manhaji salafina as-salihi. Maneno haya ni mazuri sana, na lau kama maneno haya yangekuwa yanafanyiwa kweli vile inavyotakiwa, basi tungekuwa katika hali bora sana. Ana muslimun, twende vizuri katika maneno haya, mimi ni Muislamu. Ana muslimun, mimi ni Muislamu. Ala alkitabi wa sunna, ninayefata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin. Wa ala manhaji salafina salihi, na ninafata katiba na muongozo wa waja wema waliotangulia. Sasa haya maneno ni mazuri sana, lakini tunachoshangaa kwa hawa wanaojiita masalafi wa sasa, hawa maneno ni mazuri mno, wameyatanguliza mbele, lakini wanachokifanya nyuma ya maneno haya haviendi sambamba na maneno yenyewe yaliyosemwa katika mazingira kama haya. Utaona wao ni mabingwa wa matusi, wao ni mabingwa wa maneno machafu kuambia watu ambao hatuyaoni kwa Mtume wala hatuyaoni kwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wao ni mabingwa wa kuwaona watu ni mafasik, wala hatuyaoni kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Wao ndio wenye ilmu, hakuna mwenye ilmu zaidi yao wao. Tunayaona haya. Je, haya yamethibiti kwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin? Ndio maana tunasema jamani, haya ni maneno yamesemwa tu, yametangulizwa mbele. Ukiona jengo zuri sana, lakini ndani ya jengo hilo kuna mambo ambayo yanayofanyika mle ndani hayaendi sambamba kutokana na uzuri wa jengo lenyewe namna lilivyo katika mazingira kama haya. Tunachoweza kuambieni ndugu zangu, nyinyi mnaojiita masalafi, badilikeni. Kama mnataka mwende sambamba na jina hili, badilikeni, muishi kweli katika ufahamu sahihi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Tuanze kuona lugha zenu, mionekano yenu katika jamii zenu zinapataje manufaa kupitia nyinyi, isiwe zinapata madhara kupitia nyinyi. Itakuwa hakuna maana ya kuwa salafu. Salafu gani anayefanya vitu vya namna hii? Kwa hiyo sasa, katika mazingira kama haya, ndugu yangu, ndio maana tunasema ukituliza akili vizuri utabaini maneno ya Albani yamekwenda katika msingi wa hali ya aina gani biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa tutakwenda katika kutazama migawanyo ya hawa salafia. Hawa masalafi wamegawanyika katika aina ngapi? Na baada ya kuwa wao wenyewe watatoa majibu wenyewe kwa muda wao ya kwamba ni salafi gani katika hii migawanyiko ya hawa masalafi waliokuwa sahihi, ambao ndio firqatun najia kama wanavyosema. Wakati sisi tunaamini na tunajua Muislamu yoyote ambaye ametamka shahada akafata akasimamisha zile nguzo tano za Kiislamu, lakini kadhalika akafata usulu din, ile misingi ya dini, aqida yake inakuwa salama, na mtu huyu biidhnillah tabaraka wa taala anaingia moja kwa moja katika utaratibu wa watu ambao wamemfata Bwana Mtume Muhammadin na wakawafata sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wa in lam yantiq Ana salafi, hata kama hakusema wala kutamka kwamba mimi ni salafi katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, kutamka au kuwa na jina hilo sio hoja ya msingi ya kwamba ndio watu salama katika mazingira kama haya. Hoja ya msingi ni watu kushikamana na Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin. Hili jina la kusema kwamba salafi ni bid'a haikuthibiti kuwa madhhabi katika zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na inshallah uko mbele tutakuja kuzibainisha bid'atu salafiyatul wahabiyya, yani zile bid'a zinazofanywa na hao wanaojiita masalafi wa kiwahabi hawa. Tutakuja kubainisha zile bid'a. Kuna bid'a zaidi ya 360, tutakuja kuzibainisha moja baada ya nyingine biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Twende tukaone sasa migawanyo ya salafia insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.